Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Na Zuchu. Kwa hiyo lazima wimbo ufanye vizuri. Lazima ufanye vizuri kwa sababu pia naona na wao ni story ambayo inafanya vizuri mjini. Kwa hiyo lazima wimbo wa namna ile ufanye vizuri. Lakini binafsi sidhani kama ni mahusiano. Sidhani.
Unaona ni kazi tu.
Nahisi ni kazi. Nahisi ni upepo ambao Diamond aliuona watu wanauzungumzia akaona utumie. Diamond ni mtu ambaye anajua kutumia fursa. Always nadhani ukimsikiliza kwenye interview zake anakuambia mimi nikiona fursa naitumia. Kwa hiyo ni upepo ambaye ameona watu wanazungumzia sana mahusiano yake na Zuchu. Kwa akaona okay, kama watu wanazungumzia mimi nafanyaje? It's okay. Twendeni mnavyotaka.
Twende mnavyotaka.
Twendeni mnavyotaka.
Kwa hiyo Diamond Platnumz si mchoyo wa fadhila kwa mashabiki zake.
Sio mchoyo wa fadhila. Mnazungumzia mahusiano na Zuchu, haya. Nyimbo hiyo hapo tunaachia.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema Diamond Platnumz si kawaida yake kukaa muda mrefu hivi pasipokuwa na mtu.
Inawezekana pia akawa yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini mimi nahisi sio mahusiano. Na kama ni mahusiano basi ni mahusiano ambayo Diamond katengeneza kwa ajili ya yeye kuendelea kutrend. Unajua yule ni mjanja sana kwenye mahusiano yake. Hatengenezi mahusiano for nothing. Moja ya wasanii ambao walikuwa hawakubaliki sana Kenya ni Diamond Platnumz. Alikiba ndo alikuwa anakubalika sana Kenya. Kwa hiyo Diamond baada ya kuona hivyo alitengeneza mahusiano na mdada wa Kenya, Tanasha.
Tanasha.
Baada ya kutengeneza yale mahusiano basi akatrend akafanya vizuri Kenya na sasa ukizungumza wasanii wanakubalika sana Kenya ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kutumia fursa, ni mtu ambaye anajua okay, huku mimi sikubaliki nifanyaje ili niweze kukubalika.
Kwa hiyo jamaa yupo kifursa zaidi.
Yupo kifursa na ndo sanaa ya sasa inavyotaka. Mziki wa sasa unataka hivyo. Wabongo pia wanataka vitu vya namna hii, yani vitu vya kijinga kijinga.
Anajaribu kuenda nayo.
Lazima utoboe.
Tunaona wapi ile EP ya Diamond Platnumz? Watu wakasema bwana Diamond Platnumz ametumia nguvu nyingi sana kuiwekeza EP ile, yani kuitangaza ametumia nguvu nyingi sana. Mabango mengi Dar es Salaam yamejaa Diamond Platnumz, first of all EP ya Diamond Platnumz.
Sio nguvu. Ile ndo promotion. Tukisema promotion, ile ndo promotion, sio nguvu. Ni promotion. Hakuna dhambi mtu kutangaza kazi yake ili iweze kwenda mjini. Hata mimi Mr. Pimbi natamani kazi yangu hii ya Star Times inayoruka na mimi niiweke kwenye mabango hayo ambayo Diamond aliyaweka. Lakini shida ni nini? Mshiko wa kufanya kiburi hicho sina. Sina. Kwa hiyo inabidi niwe mpole. Kwa hiyo sio kutumia nguvu nyingi sana. Ni promotion. Hata wasanii wenzetu wakubwa wa Marekani, Amerika huko, Ulaya, ndo wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo. Kwa hiyo sio nguvu. Ndo dunia ya sasa inavyotaka. Uwekeze sana kwenye promotion.
Kwa wataalamu wako wewe, ni mchambuzi mzuri wa mziki, tunataka tufahamu ile EP ya Diamond Platnumz, unahisi itakuwa imetumia kiasi gani?
Ngumu sana kukadiria matumizi, lakini more than 1 billion.
Kwani
More than, yani ni zaidi ya bilioni 1. Yani yale maandalizi ya EP yake mpaka inatoka, promotion and everything. I say it's more than 1 billion. Yani nahisi unaweza kuwa unazungumzia labda bilioni 2, bilioni 3. Kwa sababu angalia investment ya video zake alizozifanya. Angalia investment ya audio alizozifanya. Alikuwa anaenda South Africa, anafanya na wale vocalist, anawaleta hapa vocalist wale anafanya nao. Angalia promotion, angalia uzinduzi ule wa EP Mlimani City, huku walikofanyia huku wanapaita ukumbi ule ni kumbi zile zote alizofanyia uzinduzi wa EP yake amefanyia mpaka kwenye boti, sawa. Kwa angalia yale maandalizi yote, sio hela ya kitoto. Yaani unazungumzia bilioni 2, bilioni 3, bilioni 1 na kitu. Yaani haiwezi kuwa chini hapo.
kuna msanii yote ambaye anaweza kufuata nyayo za Diamond Platnumz kama anavyowekeza sana kwenye mziki?
Kwa sasa hayupo. Kwa sasa Afrika Mashariki Hayupo, sio Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati hayupo msanii ambaye anaweza kainvest kwenye promotion kama ambavyo ana invest Diamond Platnumz. Hayupo. Sio hayupo kwa sababu labda hajataka, hayupo kwa sababu hana nguvu hiyo ya kuinvest. Hayupo msanii mwenye nguvu ya kuinvest kiasi hicho. Hayupo. Do you think Harmonize atamani kufanya promotion kama anaifanya Diamond Platnumz? Unadhani Alikiba hatamani? Marioo hatamani? Na wasanii wengine wote hawatamani? Wakina Nandy? Unafikiri hawatamani? Wanatamani. Lakini unaangalia mfuko wako, unajua kabisa nikiinvest hapa, nikirudi mimi nitaanza kuuza nyanya.
Inaweza kaukata.
Inakukata. Kwa sababu angalia hivi anavyo invest na bado anawapush wasanii wake. Huoni msanii akiumba hata mmoja, anawapush vizuri. Na mambo yake yanaenda kama kawaida
Wote lazima waende
kabisa. Kwa hiyo kumpata msanii ambaye ana invest kwanza bado kwa kizazi hiki cha wasanii tunaowaona hapa bado. Kuna wengine unaweza kukuta wakawa na pesa hiyo ya kuinvest, lakini ni waoga, mioyo ile ya kujilipua kuinvest kiasi hicho hawana. Sababu Mondi ni mtu ambaye yeye ana bilioni 4 labda, let's say, alafu kuchukua katika bilioni 4 kuchukua bilioni 3 awekeze kwenye promotion abaki na bilioni 1, kwake ni kitu cha kawaida. Lakini kuna msanii mwingine anaichungulia bilioni 4 yake, kwenye bilioni 4 anatoa milioni 300 tu au milioni 200, milioni 100 anaenda kuinvest kwenye promotion. Sasa hamwezi kufanana naye hata siku moja.
na kazi inatoka mbaya, wanaanza kusema hapendi.
Unaanza kusema upendwi. Si unachungulia mfuko wako. Sasa Mondi achunguli mfuko wake, anafanya ni anajilipua tu. Ndio mtu wa kwanza anaenda kufanya video nje, anajilipua. Anaenda anafanya media tour Nigeria, anajilipua. Anafanya media tour Ghana, South Africa, anajilipua. Zile collab zote alizozifanya unafikiri zilikuwa zimtoke hela? Zilikuwa zinamtoka hela. Ni investment kubwa. Kipindi kile alikuwa anatoboka. Kwa kipindi kile ambacho alikuwa anatoboka, ndo saa hizi sasa anaanza kuingiza pato vizuri sasa. Anza kusema Diamond ameshuka, tuzo zimechukuliwa na Alikiba tuzo zote, ama tuzo zimechukuliwa na Harmonize. Alafu ye Majizo, yani kwa nini anaingilia hisia za mtu? Yani kwa nini unaingia hisia za mtu? Mtu anapojitoa kwenye tuzo ana sababu zake. Ule ni mziki wake. Yeye ndo anajua ule mziki wake auendeshe vipi na ufanye vipi. Kuna somo linaitwa kwa kwetu sisi wasanii, how to maintain your status. Namna ya kumaintain status yako.